Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bao la Kibu limetokana na ukosefu mkubwa wa discipline wa Yanga. Kwanza nimezungumza jinsi ambavyo waliingia na confidence, afu walivyofungwa wakajiona kwamba hii tunataka tuchomoe haraka. Tu wa kweli Ahmed, walikuwa wapi wachezaji wa Yanga baada ya Kibu kupata ule mpira? Maanake wote walikuwa washasogea mbele.
Ndio.
Hiyo ni lack of discipline. Walikuwa wanategemea tu kwamba Juma au Aucho atapenyeza pale katikati, tutawavuka Simba, tutaenda.
Kwamba wana uhakika mpira utafika.
Ambangile uwaga anasema na ni fact kwamba muda wote mnavyojiandaa kupoteza mpira, shape yenu inabidi iwe vipi?
Yeah.
Yaani shape yenu ghafla iwe vipi? Lazima muwe tayari kwamba tunaweza tukapoteza mpira, kwa hiyo haraka haraka tufanye nini? Lakini unaweza kuona kulikuwa kuna watu watatu wa Simba wangeweza kufunga lile bao la Kibu. Jiulize wengine wako wapi? Yuko Job peke yake. Bangala alikuwa yuko wapi? Wakina Aucho shape zao zilikuwa ziko vipi? Kuretract back. Kwa hiyo wao tu amu yao, kwa sababu mfungo mapema wanataka kusawazisha, au wakapoteza kabisa discipline. Na sio hiyo tu, mabao mengi tu ambayo wangeweza kufungwa na Baleke vile vile.
Yeah.
Hawakuwa kwenye shape.
Kuna makosa mawili yalikuwa yamefanyika ukiachana na pasi yenyewe kukosewa kupigwa. Kuna kosa lingine ambalo lilicommit Bakari. Alienda yani ali overcommit kwenye mpira ambao alikuwa anajua asingeweza kuukuta. Kitu ambacho kilimpa urahisi sana Kibu ya aliugusa tu mpira basi akawa amemtambuka Bakari. Hakuhitaji kufanya kitu kingine chochote cha ziada. Kwa mtazamo wangu nadhani Bakari alipaswa ku hold kwanza. Angehold ili ifanye ule mpira uwe 3 against 3. Kwa sababu wakati ule maanake kulikuwa na Bangala na Job ambao wanahangaika kutaka kukava nafasi ambayo yeye Bakari kaiacha.
Yeah.
Na wakati ule Bakari anaenda kucommit kwenye ule mpira alikuwa anajua kabisa yeye ndo alikuwa yuko mtu wa mwisho katika lile eneo la mapana ya goli. Job inabidi atokee upande mwingine kuja kusogea. Kwa hiyo yeye alitakiwa a hold ili ampe kazi ya ziada Kibu. Kibu pale ingelazimika atulize mpira, aanze kuassess options zingine, ange buy time. Kwa hiyo ile jinsi alivyo overcommit na Kibu alivyogusa mpira tu kumtambuka yeye, basi akawa anaona free space ambayo iko mbele yake. Na ndio maana Kibu sidhani kama alifikiria kitu kingine zaidi ya kupiga shoot. Kwamba sasa hapa niko open. Hata dribbling yake ilikuwa ni kuseti, yani na seti wapi mpira nikapiga.
Na binafsi kilichonifurahisha ni mshikaji wangu Kibu kufunga ile goli, kwa sababu najua angekosa na pengine Yanga angesawazisha mtihani ambao angeupata ungekuwa ni mkali.
Angekosa. Akusawazisha mbali, yani kusawazisha kwa mbali kabisa, hata ile 1-0 kwamba pale ilikuwa ni watu wangekwambia tungeshinda zaidi ya hiyo.
Hata hiyo 1-0. 1-0 kidogo bwana. Zaidi ya pale.
Kwa sababu Kibu angeusukua ule mpira, kulikuwa na Chama na Baleke ambao angekuwa 2 against Diarra. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ile option yake yeye ya kuamua kushoot pale inatokana na namna ambavyo naye alikuwa tempted kushoot kwa namna alivyotengeneza ile nafasi yeye mwenyewe binafsi.
Nafikiri pia ni somo kwetu, kwa mashabiki ambao wanakuja juu kwamba kuna wakati mtu anaweza akakosa na kuna wakati mtu anafunga.
Yeah.
Na akifunga na kufurahisha aina ile ya goli.
Sasa hivi kila mmoja anazungumzia ukali wa goli la Kibu.
Lakini pamoja na hayo, tukizungumzia kwa pande zote mbili, tusiache kutoa credit kwa Ali Salum, golikipa wa Simba, kwa kile ambacho pia alikifanya. Kuna mchomo ambao aliuzuia ule ulikuwa bila shaka moja kwa moja mambo yangeweza kuenda labda mzani ukabalance kwa kiasi fulani. Nasir Khalfan
Ya, alikuwa na ubora mkubwa sana kwenye mechi ya jana. Napenda jinsi ambavyo alikuwa anacheza na hivi sasa inaonekana tunatengeneza magolikipa wengi vijana ambao ni wa kisasa tofauti na wale wa zamani, wale ma goal line goalkeeper, magolikipa ambao hawaachi line yao ili wanasubiri hatari isiwapate pale. Ali Salum jana, licha ya michomo mingi sana ambayo aliiokoa, lakini kuna hatari nyingi sana alizozipunguza kutokana tu na kuwa na ule utashi wa kutoka kwenye goli lake. Cross nyingi ambazo Yanga alikuwa anazipiga alikuwa yuko tayari kutoka kidogo na kuicheza.
Na Nasir, labda nikukatishe kidogo. Amefanya vitu vingi vya msingi lakini hakuwa katika hatari kubwa. Mimi nilichopenda kwanza confidence yake. Simba na Yanga, uwanja umejaa vile, wakina Mayele, wakina Aziz Ki, lakini yeye alikuwa ametulia, hata wasiwasi hana.
Nzito ile mechi.
Unajua kipa mwenye wasiwasi Ahmed unamjua usoni.
ni kama amezoea kucheza.
Yeah, kama vile zile mechi amecheza nyingi. Kwa hiyo hiyo kwanza nilipenda sana kutoka kwake. Lakini kama nikiwa mkweli, kuna kitu kikubwa alichokifanya, kuna mpira aliutema alafu akareact haraka.
Ile ya Bernard.
Ile ni save ya ukweli. Nyinginezo kusema kweli ni basic ambazo kama angefungwa.
Sema kuna kipindi cha pili alitoka ile.
Yeah,
Yaani kama kuna
Nafikiri kwa mtazamo wangu ni kweli Confidence ambayo aliipata kwenye mechi hii inasema ilichangiwa hasa na ulinzi ambao aliupata
Kwenye mechi ya Simba.
Alikuwa ni
hususan katika kipindi cha kwanza. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo naye alikuwa anaongeza hali ya kujiamini.
yeah.
Ukitazama kipindi cha kwanza kuna makosa alikuwa anafanya. Kosa la kwanza ilikuwa ni kutokea, alikuwa anatokea bila hesabu ya kufikia mpira, lakini akabaki kuwa salama, hakuadhibiwa. Muda ulivyozidi kwenda, ili hali ya kujiamini ikawa inaongezeka, na ndio maana alifanya aina ya saves ambazo alizifanya.
Na mimi nilikuwa nataka kumwambia Edo, yani sawa hakukabiliana zile save nyingi ambazo zilikuwa kwenye goli lake, lakini zingine alizipunguza kulingana na kutoka kwenye ile sita yake.
Yeah.
Mfano kuna cross nyingi ambazo zilipigwa na wachezaji wa Simba, inawezekana kama yeye asingetoka kwenye goli lake, wachezaji wa Yanga asingetoka kwenye goli lake, kuna heda nyingi sana ambazo
Mchezaji wa Yanga. Mchezaji wa Yanga. Yeah.
Yeah, positioning is not.
angezipokea. Hiyo position, ule utashi, unajua sio kila goalkeeper anakuwa na ule utashi wa kutoka kwenye goli lako. Ukitoka tu kwenye goli lako tayari umeshaliacha goli wazi, akiwin mpira mchezaji wa timu pinzani tayari unaruhusu goli, tena kwenye mechi ambayo yenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji ule utashi wake, na mara nyingi ambazo alikuwa anatoka kwenye goli lake hesabu zake zilikuwa nzuri. Kwa hiyo kwa aina ya kupunguza hatari hizo, inawezekana kuna moment ambazo angeamua kubaki golini, alafu cross ingepigwa, wangewin labda mchezaji wa Yanga header, alafu angefungwa na wala watu wasingeona kwamba ni kosa lake, watu wangewalaumu wachezaji wa ulinzi wa Simba kwa nini hawajaruka na wachezaji wa Young Africans.